Naitwa Ashura Hamisi, lakini jina la kazi naitwa Shash Makeup.
Okay, Shash Makeup. Hongera sana.
Asante.
Naona kazi yako ni nzuri sana kwenye jamii yetu.
Shukran. Asante sana.
Okay, Shash Makeup.
Mm.
Siku ya leo tunatamani tufahamu namna ambavyo wanafunzi hao waliwapokea, lakini kazi kubwa ambayo umeifanya kwa muda wa wiki 2.
Yeah. Mm.
Nataka tujue namna ambavyo walienenda kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ambapo wanahitimisha.
Mm. Nashukuru Mungu niliwapokea na wenyewe wameitika, nimewafundisha vizuri na mpaka hapa tulipofikia leo tunahitimisha mafunzo yetu, kila mtu ameelewa na hata wakitoka hapa natumaini wataenda kupata kazi kwa wanakwenda, kwa sababu nimewafundisha kwa weledi na wameelewa. Nashukuru Mungu zake. Kwa hiyo mimi kiukweli hawajani disappoint, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka hapa tunamaliza, kiukweli tumekuwa kama ndugu. Kwanza hata mpaka hivi leo wanamaliza wanaondoka, nitakuwa bored sana. Yeah.
Okay. Katika kuendeleza darasa lao, utaratibu utauwekaje sasa ili mtu kuna mwingine ambaye ameelewa kidogo, mwingine ameelewa zaidi, mwingine ameelewa wastani, ili kuendeleza hili darasa wanafanyaje ili wapate mafunzo mengine zaidi?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Ili kuendeleza hili darasa, kwa sababu hizi wiki mbili nilikuwa nimetoa mafunzo free, nimewafundisha bure. Kwa hiyo tayari nimeshakaa nao chini na nimeshaongea nao kwamba kwa mtu ambaye anahitaji kuendelea kuna kiwango ambacho nimewapangia cha kutoa ili wakusudi wamalizie hizo wiki mbili ambazo zimebakia, ili kusudi utimie mwezi waendelee kujua vitu vingi zaidi, kwa sababu kwenye makeup kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe ujiongeze. Na pia nimewafundisha jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii watakapoenda huko, hata kama wakipata kazi, hata kama wakienda kufungua ofisi zao wakijiajiri, nimewaelekeza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii inatumikaje, wanapokuwa wanafanya kazi zao, wafanye kazi zao ziwe safi, ziwe nzuri, waangalie picha za kuposti na picha ambazo sio za kuposti. Kwa hiyo kila kitu mimi tayari nimeshawaelekeza.
Okay. Na wanafunzi ambao ulikuwa nao sasa umeshafanya mambo mazuri mpaka siku ya leo.
Mm.
Na siku ya leo sasa wanatarajia kupata nini katika haya mafunzo ya wiki 2 ambayo yataenda kuwatambulisha kwa jamii na watu wengine wakajua kusema kweli walifanya mafunzo?
Mm. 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 Okay. Kwa siku ya leo ambayo tunahitimisha mafunzo yetu, kwanza kabisa nimewaandalia certificate ambazo zitawatambulisha huko wanakoenda. Hata wakitaka kwenda kuomba kazi sehemu au mtu akifungua ofisi yake akiweka certificate yake pale, hata mtu akija akiangalia anasema yes, hichi kitu mtu amesomea, na pia kitawasaidia kwenda kupata kazi huko ambako wanaenda kuni. Na pia kitu kingine ambacho nimewaandalia, nimeandaa zawadi kwa yule mtu ambaye amejibu maswali yangu vizuri. Kwa sababu baada ya darasa tulipomaliza kuna maswali ambayo tayari nimeyaandaa. Kwa hiyo yupo ambaye mshindi nitamtangaza hapo mwisho nikiwa nawagaia certificate, nitamtangaza mshindi ambaye nitampa zawadi ambayo nitaisema hapo.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana, watu sanaa zimekuwa zikiingia mjini kwa kasi, kila mtu kwa namna anavyofanya.
Mm.
Wanafunzi hao wamepata elimu ya namna ya kujua kusajili kazi zao, lakini pia elimu ya kujua kupata haki miliki.
Mm. Nimeshawaelekeza kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa wakati mwingine sasa tunaweza tukategemea kupata labda wawakilishi kutoka baraza, wawakilishi kutoka COSOTA ambao wanaweza wakakaa nao kwa ajili ya kuweza kuwapa hivyo vitu zaidi au mambo ya BRELA na kila kitu.
Mm. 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 Tunaweza tukapata.
Okay.
Tutapata na kila kitu tayari nimeshawaelekeza.
No.
Nilikopita mimi, yani nilipojifunza mimi na nilikopita mimi tayari nimeshakaa nao chini na nikawaelekeza. Unapita hapa, unakuwa hapa, utakutana na changamoto hizi, changamoto hizi, ukikuta na mtu anakukatisha tamaa, anakuambia kazi bure, sijui unajisumbua, sasa hivi wafanya makeup wengi, hapana. Kila mtu na riziki yake. Hata Kariakoo maduka ya nguo yako mengi. Kwa nini isingekuwa mtu duka huku na huku na huku na huku? Lakini wamefungua kwa pamoja. Kwa hiyo mtu usiogope kwa sababu makeup artist wako wengi, mimi nikifanya hii kazi hapana. Pigania ndoto zako, tafuta riziki yako. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia riziki yake na alivyomjalia. Usikubali mtu yoyote akaja akakukatisha tamaa. Focus kwenye malengo yako. Kwa hiyo tayari nimeshakaa nao chini, nimeshawaelekeza jinsi maisha yalivyo, kuweka mipaka kati ya kazi na marafiki na kila kitu, yani vitu vyote nimewaelekeza.
Okay. Kwa hiyo washindwe wao tu.
Yeah. Washindwe wao tu, mimi kila kitu, hakuna nilichowanyima.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa wanajamii lakini wote ambao wanafuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii.
Neno la mwisho niwaambie asanteni kwa kunisupport, asanteni kwa kuwa na mimi, endeleeni kutembelea peji zangu zote Instagram, Facebook, TikTok, endeleeni kutembelea peji zangu, kuna mambo mazuri mengi yanakuja, madarasa yapo kama kawaida, likitoka hili litakuja na lingine na lingine na lingine. Karibuni sana sana sana.